Maisha ya utumishi wa Mungu sio maisha ya kula good time. Maisha ya utumishi wa Mungu ni maisha ya upweke, solitude life. Ni maisha ya upweke. Ninayawaza maisha yangu kabla ya utumishi wa Mungu. Nilikuwa naenda kila mahali. Sasa hivi siwezi kwenda kila mahali. Nimechagua maisha. Lazima nikubaliane na yale maisha. Lazima nitulie. Ilikuwa kila harusi, kila sendofu ni ya kwangu. Siwezi kwenda tena. Si kila mahali naalikwa naweza kwenda. Ninawapa ushuhuda huu. Kwa neema ya Mungu, sidhani kama niliwahi kutindikiwa fedha ya kusema natumia au ningalipenda kufanya hiki na kile nikashindwa. Lakini hii hainipi amri yoyote ya kufanya chochote. Maisha yangu yamekuwa ni upweke. Nina watu wachache kwa ajili ya Kristo, sio kwa ajili ya kitu kingine, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya utumishi nilioitiwa. Sio kila kitu naweza kukifanya. Lazima nikae upweke katika mwili ili niweze kuwa na ushirika na Mungu katika neno lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu nikija hapa leo au akija mtu ambaye amekaa katika namna hiyo, Mungu akampa maono fulani, Mungu akampa maono fulani, mnamwambia yeye Freemason. Amewapa ujumbe, amempa ujumbe, amekaa utafuta uso wa Mungu Baba. Akamwambia nenda kawaambie watu wangu hivi, kwa sababu aliweza kujipambanua na sauti ya Mungu akiwa anatafuta uso wa Mungu. Halafu akija anakutana na watu wenye kiburi. Unamjua yule? Unajua nguvu, unamjua hata alikotoka wewe? Wanaanza kumchambua mpaka hapo kuna uongo mwingi sana kanisani. Wanaanza kuchambua na babu yake walikuwa wanamjua wewe. Wewe amerithi mikoba ile ya babu yake. Haleluya. Nasema mfano tu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha ya upweke, na tunapokuwa upweke, sio upweke, ni upweke wa kwenye mwili, lakini yale maisha yana raha sana, tuna ushirika na Roho wa Mungu katika neno lake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Huwa nashangaa sana. Mfano, wewe ni mtumishi wa Mungu, unapaswa kwenda kuhudumia kondoo, ndio Mungu aliyokupa. Tuseme katika ibada ya Jumapili. Halafu wiki nzima umekimbia kimbia tu, hata mpaka ile siku ya Jumamosi hata hujapata, unakimbia kimbia tu. Halafu ukija umechoka. Unaamka asubuhi, zimebaki nusu saa. Weka maji haraka nikaoge. Unaenda madhabahuni. Unaenda kuambia nini?
Mpaka kwenye vibanda umiza vya TV vya mabati, mchungaji yuko pale Jumamosi anaangalia Simba na Yanga.
Mimi hilo silijui.
Ipo. Nakwambia.
Haleluya. Ya, najua anamaanisha, anasema mimi sijui. Sasa haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie wapendwa wangu, kwa ajili hiyo shetani anashangilia tu. Unajua huwa tunasimama kwenye madhabahu kusema Roho wa Mungu ameniambia, ameniambia, tukiwa tunasema uongo mwingi. Wewe ulikuwa na ushirika saa ngapi na huyo Roho wa Mungu akakwambia? Hivi mliwahi kujiuliza? Na jambo hilo linamchukiza Mungu. Unapata kitu ambacho Roho wa Mungu anakuambia katika utulivu na yeye. Ndio unapata kujua Roho wa Mungu amekuambia. Haleluya. Kwa nini tunawadanganya watu? Hapo tunataka Mungu aonekane. Ndio maana wanakuja watu wa shida mbalimbali. Sasa kwa sababu huna kitu uwezi ukatazama kwa jicho, umekuja hivi, usiwe na wasiwasi. Njoo mimi nitakuombea. Haya, kwa jina la Yesu. Unacheza cheza tu wewe, haiko hivyo. Kuna namna, mwambie jirani yako kuna namna.
Kuna namna.
Yes, kuna namna ya kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Ili Mungu, ili ivute, ile neema iweze kuvutwa, iweze kazaa kitu ambacho ni halisi, ambacho utakiona kwenye maisha yetu. Ndivyo ambavyo tunapaswa kubadilisha maisha haya.